Mtazamaji, habari ambazo tunazipata ni kwamba Rigathi Gachagua ameamua kujiuzulu kabla ya kufikishwa kwenye bunge la Seneti na kusikiza yale mashtaka dhidi yake. Rigathi Gachagua amekuja kuona yale madhara ambayo yataletwa na hii impeachment. Kitu cha kwanza, iwapo Rigathi Gachagua atafanyiwa impeachment pale kwenye bunge la Seneti, hivyo ndio hatakuwa ameondolewa kung'ang'ania nafasi yoyote ya kisiasa hapa nchini Kenya. Lakini endapo Rigathi Gachagua atajiondoa mwenyewe kwa hiari yake na apeane resignation, atakuwa amejitengenezea siasa za usoni maybe in 2027 kama atataka kuja kugombania kiti cha urais ama kiti chochote kwenye ulingo wa kisiasa, Rigathi Gachagua atakuwa na hiyo nafasi. Lakini endapo atafanyiwa impeachment pale kwenye bunge la Seneti na aondolewe ndani ya serikali, inamaanisha kwamba sasa Rigathi Gachagua atakuwa ni raia wa kawaida na hata hawezi akagombania kiti chochote cha kisiasa hapa nchini Kenya. Na ni kama Rigathi Gachagua ameanza kuona vile ambavyo mambo yanaenda pale kwenye bunge la Seneti, hatoponea ile impeachment, na ni kama ameamua kufanya jambo la busara. Sasa hivi pale kwenye ofisi ya Rigathi Gachagua, wale wandani wa Rigathi Gachagua wameanza kutembea kwenye ofisi ya Dr. William Samoei Ruto wakinegotiate ni mambo gani ambayo Rigathi Gachagua atafaidika iwapo atajiuzulu na kuresign mwenyewe, asingoje kufanyiwa ile impeachment. Kwa upande mwingine, bado Rigathi Gachagua anangoja apelekwe kwenye bunge la Seneti na bado anajitetea upande huu mwingine, endapo ataresign, je, watampea zile benefits ambazo zinafaa? Hayo ndio mambo ambayo sasa hivi yanaendelea kuzungumzwa kati ya ofisi ya naibu wa rais na ofisi ya William Samoei Ruto. Tayari kuna mazungumzo yameanza na kuna baadhi ya benefits ambazo Rigathi Gachagua anazipigania aweze kuzipata endapo ataresign. Kitu cha kwanza, Rigathi Gachagua anataka apewe 80% ya ule mshahara ambao huwa anaupokea. Kando na hizo pesa ambazo Rigathi Gachagua anazitaka, pia anataka apewe VIP treatment. Kitu cha kwanza apewe magari, kitu cha pili apewe security. Kuna ile security ambayo Rigathi Gachagua anastahili kupewa endapo ataresign. Rigathi Gachagua pia anapigania aweze kupewa allowance ya kila mwezi. Allowance ya mafuta, allowance ya wafanyikazi na vitu mingi ambazo Rigathi Gachagua sasa hivi anaendelea kuvipigania ili aweze kuresign. Kwa hivyo Rigathi Gachagua ako na muda wa kutoka leo sasa hivi tunazungumza, mtazamaji wangu, mpaka kesho mwendo wa saa 6 aweze kupeana resignation letter, ndiposa aweze kujiokoa na hii impeachment na pia aweze kuokoa siasa zake za usoni. Asipofanya hivyo, mtazamaji wangu, nimekuelezea Rigathi Gachagua akifanyiwa impeachment pale kwenye bunge la Seneti atakuwa tu ni mwananchi wa kawaida, na ndio manake ametuma wandani wake wanafanya mazungumzo sasa hivi waone kana kwamba serikali ya William Samoei Ruto itakubali kumpea Rigathi Gachagua zile benefits ambazo zinafaa, ndiposa yeye mwenyewe aweze kujiuzulu. Rigathi Gachagua ni mtu ambaye anapenda uongozi na anapenda siasa, na tayari ameonja akasikia vile ambavyo siasa ni tamu, na hawezi akakubali hii impeachment iweze kumzuia asije akang'ang'ania kiti chochote cha kisiasa pale 2027 ama wakati wowote ule kutakuwa na election hapa nchini Kenya. Rigathi Gachagua amekuwa akipambana na judiciary, mahakama iweze kumtetea, mahakama iweze kusimamisha bunge la Seneti lisije likajadili huu mswada wa kumwimpeach Deputy President Rigathi Gachagua, lakini ni kama imeshindikana. Kila uchao Rigathi Gachagua amekuwa akikesha na makesi pale kotini. Hiyo yote ni kupinga hii impeachment motion ambayo iko kwenye bunge la Seneti isije ikajadiliwa mbele ya hapo. Lakini mahakama, mtazamaji wangu, imemwambia aende kwanza afike kule asikize mashtaka yake, ajitetee, ndiposa arudi tena pale mahakamani. Lakini huu ni mtego, mtazamaji wangu. Kumbuka uamuzi ambao utafanywa na bunge la Seneti, huo ndio uamuzi wa mwisho. Kama bunge la Seneti litakubali kumwimpeach Rigathi Gachagua na wengi wa maseneta wapige kura wakikubaliana na impeachment ya Rigathi Gachagua, huo ndio utakuwa uamuzi wa mwisho.
Hakuna vile ambavyo mahakama inaweza kuja kupindua ama kutoa uamuzi mwingine kinyume na ule uamuzi ambao ulifanywa pale kwenye bunge la Seneti. Kwa hivyo kwa kifupi ni kusema mahakama pia ni kama imejitenga na hili swala la impeachment ya Rigathi Gachagua. Ni kama tu mahakama pia ina support Rigathi Gachagua afanyiwe impeachment na atolewe ndani ya serikali. Na kama Rigathi Gachagua angekuwa mjanja, mtazamaji wangu, kulingana na mimi angeweza kuresign. Kitu cha kwanza apate zile benefits, lakini hata zile benefits sio za muhimu sana. Aweze kujitengenezea safari yake ya siasa za usoni. Kwa sababu yeye tunajua ni kiongozi ambaye anataka kuja kuiongoza nchi ya Kenya. Na pia Wakenya, mtazamaji wangu, wanamuomba Rigathi Gachagua aweze kujiuzulu. Kuna senior counsel Ahmednasir Abdullahi, baada ya mahakama mchana wa leo kusema ya kwamba haiwezi ikatoa uamuzi kuhusiana na zile kesi za Rigathi Gachagua, huyu senior counsel amemuomba Rigathi Gachagua aweze kujiuzulu, asisubiri mpaka afikishwe pale kwenye bunge la Seneti aanze kufanyiwa yale majadiliano ya kumuondoa ndani ya serikali. Na Ahmednasir Abdullahi kupitia pale kwenye ukurasa wake wa kijamii wa X ndio aliweza kutweet akimuadvise Rigathi Gachagua vile ambavyo anastahili kufanya na achukue hilo jukumu, hata kama ni uamuzi mgumu, heri aresign, kwa sababu east or west Rigathi Gachagua hakuna vile ambavyo ataponea hii impeachment. Tayari serikali imeweka resources mingi na evidence mingi dhidi ya Rigathi Gachagua aweze kufanyiwa impeachment pale kwenye bunge la Seneti. Na hivi ndio ameweza kuandika pale kwenye ukurasa wake wa kijamii wa X, ameandika na kusema, Honorable Rigathi Gachagua has a very short window to resign if he wants to have a new lease of life in politics. He must resign before the impeachment motion kicks off in the Senate. If he tries to resign midstream when the impeachment process is in motion and evidence is stable and prosecuted by the representatives of the National Assembly, the Senate will not stop the process. It will continue and render judgment. His belated resignation notwithstanding. So, in my respectful view, he must resign by lunchtime tomorrow at the latest. Huo ndio ujumbe ambao Senior Counsel Ahmednasir Abdullahi ameweza kumwambia Rigathi Gachagua. Mtazamaji, huyu ni lawyer na anaielewa sheria vizuri, na ndio maanake anamuadvise Rigathi Gachagua vile ambavyo anastahili kufanya kabla ya kesho saa 7 akuwe amefanya uamuzi, either aende akaface hii impeachment ama aresign, na the best option ni kuresign ndiposa aweze kuwa na future kwenye ulingo wa kisiasa. Endapo hatofanya hivyo, inamaanisha kwamba akifanyiwa impeachment pale kwenye bunge la Seneti, hivyo ndio atakuwa raia na hakuna kitu chochote cha kisiasa ama ofisi yoyote ya kisiasa ambayo atakuja kuishikilia hapa nchini Kenya. Na kama vile nimekueleza mtazamaji wangu, pia wandani wa Rigathi Gachagua wanapambana ile pande ingine, wakitetea zile benefits ambazo Rigathi Gachagua anastahili kuzipata endapo ata amua kuresign yeye mwenyewe bila kufanyiwa ile impeachment. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini hebu acha maoni yako hapo kwenye comment section kuhusiana na hii impeachment ya Rigathi Gachagua na vile ambavyo watu wanamuadvise aweze kujiuzulu kabla ya kufikishwa pale kwenye bunge la Seneti. Je, unaona ni kweli Rigathi Gachagua atachukua uamuzi wa kuresign ama yeye yuko tayari kufika pale kwenye bunge la Seneti na kujitetea kutokana na yale mashtaka 11 ambayo yatakuwa dhidi yake? Na mtazamaji, kumbuka ya kwamba Rigathi Gachagua ni kama yuko tayari yeye kupambana na hii impeachment motion mpaka dakika ya mwisho. Tayari amewasilisha stakabadhi ama evidence ya kutosha dhidi ya yale mashtaka ambayo yanamkumba. Vile vile ambavyo nao wawakilishi kutoka kwenye bunge la kitaifa walipeleka evidence dhidi ya Rigathi Gachagua. Kwa hivyo ni kama itakuwa ni vigumu kwa Rigathi Gachagua kufanya huu uamuzi wa kuresign ama aendelee na hii impeachment motion dhidi yake. Lakini acha tusubiri mtazamaji wangu tuone vile ambavyo mambo yatakuwa, kwa sababu siku ya kesho ndio wawakilishi kutoka kwenye bunge la kitaifa watakuwa wanaanza ile evidence yao dhidi ya Rigathi Gachagua. Alafu siku ya Alhamisi naye Rigathi Gachagua ndio atapewa nafasi aweze kuwasilisha evidence yake, pia alete mashahidi ambao watakuwa wanakava ile evidence ambayo atakuwa anapeana. Alafu hiyo hiyo Thursday, by saa 2:30 Thursday ndio kura zitakuwa zinapigwa, na Rigathi Gachagua anahitaji tu maseneta 23 waweze kupinga ile impeachment. Wakishapinga tu inamaanisha kwamba Rigathi Gachagua atasalia ndani ya serikali na hakuna mahali popote ambapo ataenda. Lakini iwapo ile idadi ya wale maseneta ambao watapinga ile impeachment watakuwa chini ya 23, inamaanisha kwamba Rigathi Gachagua atafanyiwa impeachment na atolewe ndani ya serikali. Mtazamaji, nitakomea hapo kwa sasa, lakini usiende mbali, nitakuwa narudi hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha, na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa ujumbe uweze kuwafikia watazamaji wengi ambao pia wanatamani kutazama habari za kisiasa hapa nchini Kenya.